Mbinu bora za kuandika wasifu CV kwa ajira za serikali 2025. Karibu tena kwenye Jack Media TZ. Katika kipindi hiki tutazungumzia jinsi ya kuandika wasifu au CV bora ambayo itakusaidia kuvutia waajiri wa serikali na kuongeza nafasi yako ya kufanikiwa. Moja, andika taarifa zako binafsi kwa usahihi. Jumuisha jina lako kamili, anwani, namba ya simu inayopatikana na barua pepe rasmi. Hakikisha taarifa hizi ni za sasa. Mbili, andika lengo la kazi, objective statement. Andika sentensi fupi inayobainisha kazi unayotafuta na sababu za wewe kuwa mgombea bora. Tatu, elimu yako kwa mpangilio wa mwelekeo wa muda. Anza na cheti au shahada ya hivi karibuni hadi ya zamani. Taja chuo, mwaka wa kuhitimu na vyeti muhimu. Nne, uzoefu wa kazi au mafunzo ya kitaaluma. Andika kazi ulizozifanya awali, hata kama ni za kujitolea, mafunzo ya kozi au internship. Elezea majukumu na mafanikio. Namba tano, ujuzi na aina za lugha. Taja ujuzi unaomiliki kama kutumia kompyuta, lugha unazozifahamu na ustadi mwingine muhimu kwa kazi unayoomba. Sita, marejeo, referees. Weka majina ya watu wawili wanaoweza kuthibitisha uaminifu na sifa zako pamoja na namba zao za mawasiliano. Saba, usitumie lugha ya mtaa. Badilisha iwe lugha rasmi. Hakikisha lugha ni ya kitaalamu, bila makosa ya tahajia na isiyo na mchanganyiko wa misemo isiyo rasmi. Nane, mfano wa CV uwekwe kwa ukamilifu. Tumia muundo mzuri, fupi na rahisi kusomeka. Epuka maelezo marefu yasiyo na maana. CV ni kadi yako ya kwanza ya kujiuzuru mbele ya mwajiri. Andika kwa uangalifu na usisahau kutafakari tena kabla ya kuwasilisha. Kwa maelezo zaidi ya jinsi ya kuandika barua ya maombi na maandalizi ya usaili, endelea kufuatilia Jack Media TZ. Subscribe, like na share ili kusaidia wengine pia. Kila hatua ni maarifa na kila maarifa ni nguvu.